Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Ewe mwanamke, mumeo asikuchoshe na maneno yake ya shombo. Angekuwa na uwezo wa hao wazuri, asingekufuata wewe na kukuoa. Ukiona umeolewa na mwanaume na kila siku ukikosea kosa ambalo sio kwa makusudi, na yeye kila akiona umekosea anakuambia sijui kwa nini nilikuoa mwanamke kama wewe, mpumbavu kabisa, huna akili. Sikiliza, usianze kulia kwa tusi kama hilo na kufundisha njia mpya kabisa. Ipo hivi, cha kufanya tabasamu na umwangalie vizuri usoni, kisha mwambie nakupenda sana mume wangu. Alafu weka pause, kisha endelea kumwambia ni kwa kuwa hukuwa na uwezo wa kumpata mwingine bora zaidi yangu. Na usilaumu kadra za Allah, kwani yeye ndiye aliyejua kuwa tunaendana sawa sawa mimi na wewe. Hata kama huna ujasiri, jivike ujasiri, umwambie. Ukishindwa kabisa, basi jiambie wewe mwenyewe moyoni mwako. Nimesema jiambie kwa sababu kama angekuwa ni bora kuliko wewe, kama anavyojitahidi au anavyojinadi kila mara, basi angeoa hao anaowaona ni bora zaidi kuliko wewe. Ukiona mwanaume kila mara mnapogombana maneno yake ndiyo hayo hayo, basi jua kuwa tatizo si wewe, bali tatizo ni yeye. Hajiamini, ndio maana analazimika kukushusha wewe hadi kukushusha wewe hadhi yako ili ahisi kama vile mkosaji mko sawa. Tatizo wanawake wakiambiwa hivyo wanaanza kulia na kwenda kwa wazazi kuanza kulalamika au kuwashauri wakae naye. Sasa sikia, ukilia tu baada ya kuambiwa hayo maneno unashuka kiwango. Sasa nakufundisha, acha kushuka kiwango cha kuwa kama yeye. Acha kuumia na kujiona kama wewe ni takataka mbele yake, kwani ukweli ni kuwa mpaka anakuja kukutongoza wewe, anakuja kukuoa wewe, au mpaka anakubali kuwa na wewe, basi alikupenda na wewe ni wa aina yake, mnaendana. Ila ni yeye mwenyewe amekosea. Kama usingekuwa wa aina yake, usingemvutia na asingekufuata. Asikuchoshe na maneno yake ya shombo, kwani kama angekuwa na uwezo wa hao anaowaona ni wazuri, mbona angefuata wao? Lakini hakuwa nao na akabaki na wewe mpaka leo. Mwisho kabisa, kumbuka kuwa jinsi ulivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu aliyetukuka alitaka uwe hivyo. Angetaka kukuumba kivingine angefanya hivyo, na alikuwa na uwezo huo, lakini hapana, aliamua uwe hivyo, na huna sababu ya kujichukia na kujiona takataka kisa tu una mwanamume ambaye hajiamini na hajielewi. Cha kuzingatiwa ni kwamba timiza wajibu wako kwa mumeo na tarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wetu mlezi mtukuka. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili kujifunza.